Geraldine Waliaula na mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Naam, Rais William Ruto amependekeza kuandaliwa kwa mdahalo kuhusu kiwango ambacho maandamano yanafaa kutekelezwa nchini, huku akikariri uamuzi wa serikali kutoruhusu maandamano yatakayopelekea kupoteza maisha au uharibifu wa mali ya umma. Matamshi ya Rais Ruto yanajiri wakati mrengo wa Azimio la Umoja unajiandaa kwa maandamano ya siku 3 mfululizo kuanzia Jumatano wiki ijayo hadi Ijumaa. Na mwenzangu Bramwell Bwire na taarifa hii.
Rais William Ruto alikuwa katika hafla ya maombi na kutoa shukrani ya katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Dr. Raymond Omolo katika kaunti ya Homa Bay.
And all the team.
Rais Ruto akikariri msimamo wake kuwa hakutashuhudiwa maandamano wiki kesho, amesema kwamba ipo haja ya kuandaliwa mdahalo wa kiwango cha uharibifu unaopaswa kushuhudiwa kila maandamano yanapoandaliwa.
Tukubaliane maandamano, tairi ngapi itachomwa, magari ngapi itachomwa, ni kitu gani itafanyika, ni maafa ngapi ndio tujulikane maandamano imefanyika. We must have a conversation. Ama namna gani? Ndio tujue maandamano ni nini. We must have that conversation. We cannot continue to bury our heads in the sand that we are exercising rights of demonstration when we are actually causing anarchy, mayhem, and destroying our country. That is not going to happen.
Nao wabunge waasi wa chama cha ODM wanaostahili kufika mbele ya kamati ya nidhamu ya chama hicho wakimtaka Rais Ruto kuzungumza na kinara wa ODM Raila Odinga kwa niaba yao.
Na nimeangalia mashtaka yote, ile kubwa zaidi ni kuwa mimi ni rafiki yako. Sasa wewe najua ni rafiki ya baba na mnaongea, muongeleshe, kwa sababu nikiona watu tumeshtakiwa naye, Ojienda wakili, Karoli wakili, Jalasi nimesimama hapa.
I know why they are summoning me. Tutakutana huku mbele.
Tumekaa na wewe more than 5 times. There is not a single time in any of those meetings ambayo umeongelesha sisi mambo ya siasa.
Ruto akiwataka kutotishwa, kwani hiyo ni ishara kuwa nyota yao ya kisiasa imeanza kung'aa.
If you know how to go forward, vile ya kufaulu kwa siasa ni upate barua ya ODM, bas mambo yako hiyo ya disciplinary hiyo. Hata mimi nilipelekwa kotini na ODM wakajaribu kunifukuza. Tukasumbuana kotini, mtakuja niwaambie vile ya kupanga maneno. Tukasumbuana kotini 5 years ikaisha, tukaendelea, mimi nikakuwa deputy president. So iko shida iko wapi? Sijui kama tunaelewana. So you guys relax. Hiyo ni siasa tunaelewa na ni siasa tumepitia, and I just want to tell you that is the journey of leadership.